Ehe, bwana we. Yaani duniani sasa hivi ukiangalia kinachoendelea, kuna mambo ya ajabu. Yaani ukienda Kariakoo kuna soko kubwa, yaani watu wako bize wanapambana wanapambana, hata kukusalimia hawezi. Yaani anatafuta nini? Hela. Unafikiri ndio wataondoka nao kwenda mbinguni? Wakati unajua kuna vichekesho, anatafuta hela, yuko bize hata kukusalimia anaona ni shida, yaani yeye ni hela tu. Lakini akifa anaziacha hapo. Yaani unafikiri kwamba ndio ataondoka nazo? Jamani, watu umeisha. Ukienda kwenye siasa watu ni wakali, wanapambana. Mtu anasimama kule anapambana, anadanganya wananchi, anataka apate nafasi, aitwe mbunge, aje pewe waziri, awe rais. Yaani ni mapambano, mkali yuko tayari hata kukuchinja, anataka apate nafasi, lakini akifa tu tunamsahau. Ni binadamu, tunasahau vurugu zake. Ukija kwenye mziki, yani watu wengine hata wasalimiani. Ukimpigia simu anakwambia bwana, unanichosha, niko busy na rekodi. Wengine anakusarau, anasema mimi niko kiwango cha juu. Anatoboa na pua. Anavaa makofia ya ajabu. Yaani anatembelea magari makali ya ma V8 manini marenji yaani kama ni nywele anazikata hizi, anaweka marasta. Yaani ni shida. Meno ameweka ya bandia, anatamba. Akifa tu. Angalia Michael Jackson alisumbua watu. Alikuwa anasumbua mara na nyodo, hataki. Alikuja Tanzania akafumba pua akasema Tanzania inanuka. Yuko wapi? Yaani duniani, yaani watu wanachekesha.